Hivi unajiuliza jinsi gani ambavyo baadhi ya watu wanapata viewers na subscribers kwa haraka kwenye YouTube, huku wengine wakiweza kukosa hata wa kuanzia? Kama unahitaji kuanzisha YouTube channel, kuanza safari yako ya kutengeneza maudhui katika platform ya YouTube, lakini haujui wapi pa kuanzia, so tazama video hii ni kwa ajili yako. Leo nitakuonesha mambo matano muhimu unayopaswa kuyazingatia kabla ya kuanza safari yako ya YouTube, kuanzisha channel yako ya YouTube, ili basi uwe tayari na uwe makini basi na uwe na nafasi kubwa ya kuweza kufanikisha ukuaji na kukuza basi hiyo channel ambayo utakwenda kuianzisha. Kwanza kabisa, jambo la kwanza ni kuweza kuchagua niche ambayo ina mata, lakini vile vile unaiweza niche hiyo na ni rahisi kwako kuweza kutengeneza video mbalimbali. Niche ni nini? Niche ni mada kuu ya channel yako. Niche ndio ambayo itatofautisha baina ya channel yako na channel nyingine. Kama utachagua niche ambayo hauipendi au hauna maarifa nayo, basi utaona wakati ambapo unatengeneza video ama kuedit video, kufanya research ya hizo content ambazo unahitaji kuzitengeneza, utaona ni mzigo kwako kama utachagua niche tu ambao hauipendi au hauna maarifa nayo. So labda nikupatie tip ambayo itakusaidia. Unatakiwa kuweza kuchagua kitu ambacho unachopenda ama unachokijua una maarifa nacho na ambacho kina demand ya watu kuweza kuangalia maudhui hayo. Pengine kuna vitu ambavyo unavipenda au unavifahamu na unahitaji kuvitengenezea content, lakini watu hawavihitaji vitu hivyo. Hapo utaweza kuambulia patupu. So mfano wa niche mbalimbali ambazo ni maarufu, kuna tech tutorials, lifestyles, unaweza kushare tu lifestyles yako na watu wakaweza kupenda kuona maisha yako kila siku. Lakini vile vile gaming, kama ni mpenzi wa game. Vile vile ni issue za mapishi, masuala ya cooking, unaweza kuonesha mapishi ambayo unayafanya au kufundisha mapishi na watu wakaweza kukufuatilia kwa kuweza kutengeneza maudhui na kuweka katika channel yako ya YouTube. Lakini vile vile issue nzima za education, unaweza kutoa elimu mbalimbali kwa kile ambacho unakijua na watu wakawa wanajifunza kupitia wewe. Hizi ni niche maarufu sana, lakini zipo niche nyingi sana. Kama unaona kuna niche yoyote hapa nimeitaja, ni kitu ambacho unapenda na kitu ambacho unatamani kukutengenezea maudhui, unaweza kuchagua basi niche hiyo na kuifanyia kazi. Kwa hiyo niche zipo nyingi, kila mmoja kuna vitu ambavyo anavipenda, kuna mtu ana maarifa kitu fulani. Zote hizo zinaweza kuwa niche na unaweza kuchagua ukafanya kazi nazo katika channel yako ya YouTube. YouTube mara nyingi wana recommended video ambazo zipo katika niche moja. Sio umeanza wiki hii kutengeneza maudhui ambayo yanahusisha udaku, mara umekuja katika maudhui ambayo unafundisha vyakula, kupika, mara umekwenda sijui umekuwa mwandishi wa habari, umekuwa unatoa habari katika channel hiyo hiyo moja. Hapo YouTube watashindwa kuweza kurecommended kwa viewers wengi zaidi video zako. So hakikisha unakwenda na niche moja. Lakini jambo jingine, jaribu basi kuweza kupata equipment sahihi. Haimaanishi kuwa na kamera ya bei ghali, ninachomaanisha video yako inapaswa kuwa inaonekana na kusikika vizuri. Mfano, unaweza kutafuta kamera. Kama hauna uwezo wa kupata hizi digital camera, basi hata simu yako ambayo unaitumia ambayo ina kamera nzuri kidogo unaweza kuitumia kuweza kufanya kazi hiyo na kukusaidia basi kuanza kutengeneza hayo maudhui. Lakini vile vile microphone kwa upande wa audio nzuri ni muhimu sana kuliko hata video nzuri. Pengine ulikuwa haulifahamu hili. Watu hawataki kuweza kuangalia video ambayo ina quality nzuri alafu sauti ina mazogozogo, ni mbovu sana. Hakikisha unazingatia sana sauti ya video yako isiwe na noise nyingi. Vile vile kwa upande wa lighting, tumia taa za kawaida, window light au cheap ring light ambazo basi zitakupatia mwanga katika video yako na zitakupatia video nzuri ambazo zinaonesha basi yale maudhui. Kama ni wewe mwenyewe unajirekodi unaonekana vizuri. Sio lazima kuwa na light ambazo ni bei ghali, lakini tumia sehemu ambayo ina mwanga mzuri kuweza kurekodi video yako. Hata mwanga wa jua, basi angalia sehemu ambayo ni nzuri na kuweza kurekodi. Angalia sehemu ambayo itafaa basi kwako wewe kuweza kupata video nzuri. Zingatia basi vitu hivi, lakini sio lazima. Kama hauna kitu, anza na hicho ulicho nacho, vitu vitakuja mbeleni. Ndivyo watu ambavyo wanaanza, waanza na kile kidogo ambacho wapo nacho na mambo mengine yanafuata huko mbeleni kile utakapokuwa unaendelea kufanya kazi. Lakini jambo jingine ni branding yako. Tengeneza branding yako. Hili ni jambo la tatu. Branding ni hii the way ambavyo watu wanakuona katika YouTube. Unaweza kutafuta logo ikiwa ina kurepresent wewe. Unaweza kutengeneza channel banner ambayo ni nzuri, inawakilisha kile ambacho unakifanya, maudhui ambayo unaweka katika channel yako ya YouTube. Kikubwa ni kujitengenezea branding yako na watu wakaweza kukutambua kwa haraka. Tengeneza thumbnail ambazo zina style moja ambazo zinavutia. Vile vile ukatumia color fulani pengine na font consistency, ukatumia font ambazo utazitumia mara kwa mara kwenye thumbnail zako. Kwa nini muhimu? Kwa sababu watazamaji wana desturi ya kuweza kukariri. Watakapoona tu mfano thumbnail ya video fulani, basi wanapaswa kuweza kusema hii ni video ya mtu fulani, ya channel fulani. Hii itakusaidia sana. Hii inasaidia sana kuweza kutengeneza audience loyalty na kupelekea kukua kwa haraka katika channel yako ya YouTube. Zingatia basi branding yako, tengeneza ukiwa umezingatia mambo mbalimbali ambayo yatakufanya wewe watu kuweza kukutambua kwa haraka. Jambo la nne ni consistency. Usiangalie tu video moja ambayo unai-upload. YouTube inataka kuweza kuona unafanya kazi kwa wakati. Jaribu kuweka schedule angalau basi mara moja au mara mbili kwa wiki. Chagua kila unachoweza kuweza kukishikilia. Tengeneza maudhui angalau kwa wiki. Kama unaanza channel yako ya YouTube ndio kwanza umeanza, kwa wiki basi tuma video angalau tatu, itakusaidia sana. Consistency inamaanisha ile algorithm ya YouTube inaona channel yako ipo active na inasaidia kuweza kurecommended video zako kwa watu wengi zaidi. Mfano, channel ndogo ndogo ambazo zipo consistency, pale ambapo zinaanzishwa basi unakuta zinaanza kupata viewers na subscribers kila wiki, japo kwa uchache, na algorithm inaanza kuzisukuma zaidi channel hizo. Haswa hiki kinafanyika hivi sasa katika platform ya YouTube. So consistency ni jambo muhimu sana katika kukuza na kuanzisha channel yako ya YouTube. Jambo jingine la tano ni issue nzima ya thumbnail na title ambazo zitavutia na kuweza kushawishi watazamaji. Wengi huweza kutazama thumbnail na title kwanza kabla ya kuweza kuclick video yako na kutazama kilichomo ndani. Hakikisha thumbnail na title yako inashawishi na kuweza basi kumfanya mtu aclick video yako na kutazama. Thumbnail itakuwa inavutia sana hadi kuweza kumtaka mtu aclick, pengine hata video haina kitu ambacho anahitaji kukitazama, lakini ile thumbnail imeweza kumshawishi hadi kuclick. So unaweza kuzingatia vitu hivyo, vitu ambavyo watu hawavizingatii sana, lakini ni muhimu sana. Thumbnail na title, zingatia vitu hivyo. Mambo haya matano ambayo nimekupatia ni mambo ambayo unaweza kuyazingatia, lakini pia yapo mambo mengi sana ambayo unaweza kuyafuata na yakakusaidia wewe. Kama kuna jambo unalifahamu, share na sisi katika maudhui, I mean share na sisi katika comment hapo, ili basi tuweze kufaidika sote kwa kile ambacho unakifahamu wewe. Kuna mambo mengine mengi sana ambayo nitakuja kukusogezea kwa wakati mwingine kidogo kidogo, na tutakuwa tunajifunza na kujikuza basi katika kutengeneza channel ya YouTube ambayo itakuwa kwa haraka na kuweza kupata mafanikio. Nimekwambia jambo la kwanza ni kuweza kuchagua niche sahihi, kupata equipment na vifaa ambavyo kuweza kuvitumia kutengeneza maudhui mazuri ni jambo la pili. Jambo la tatu ni kutengeneza branding yako. Jambo la nne ni consistency, jambo muhimu sana. Usiwe tu unatuma video mwezi hadi mwezi. Umetuma wiki hii, wiki inofuata hutumi, unasubiri mwezi upite ndipo utume. Hiyo sio kitu kizuri kama ndio kwanza unaanza kutengeneza channel ya YouTube. Hakikisha unakuwa consistent na kutuma video mara kwa mara. Lakini vile vile tumeongelea thumbnail na title ni vitu pia vya kuzingatia, japo ni vitu ambavyo watu wanaviona ni vidogo, lakini ni vitu ambavyo vinaifanya basi channel yako, video zako kutazamwa na watu wengi zaidi. So hayo ni mambo matano ambayo leo nimeona nikusogezee. Sina la ziada. Like video hii, share, una maoni yoyote niambie katika sehemu ya comment. Tukutane wakati mwingine. Una jambo lolote lile ambalo unahitaji kuuliza katika hiki ambacho tumekizungumzia katika video hii, so unaweza kufanya hivyo katika sehemu ya comment. Tukutane video inayofuata.